Niaba ya familia na chama chetu ni washukuru wanachama wetu, wanafamilia pamoja na wananchi ambao wamejitokeza kushiriki nasi ama kushiriki pamoja na familia kwenye ibada hii ambayo tunaamini kupitia ibada na maombi ambayo mumeyaomba, lakini kupitia sadaka zenu za shukrani, ni imani yetu kwamba Mungu amesikia kilio chetu na mpendwa wetu atakwenda kuonekana, pamoja na jitihada zingine ambazo tunaendelea kuzifanya, lakini bado tunaendelea kumulilia Mungu, na kupitia sauti hii bado tunaendelea kumuomba Mungu aendelee kutusaidia sisi wanadamu. Kwa akili zetu, kwa mawazo yetu na mapambano yetu hatuwezi kitu. Tunahitaji mkono wa Mungu, mkono wa baraka. Mungu mwenyewe asimame pamoja na sisi, lakini asimame pamoja na familia. Aendelee kumtunza mke wake, aendelee kumtunza watoto, ndugu zake, kaka zake na dada zake wote, aendelee kuwaweka pamoja. Sisi hatutachoka, hatutachoka, tutaendelea kumng'ang'ania Mungu na kumulilia Mungu ili mwisho wa siku tuungane na mpendwa wetu akiwa salama. Hayo ndo maombi yetu kwa Mungu na ndo mahitaji yetu kwa Mungu. Siku zinavyozidi kwenda kuwa nyingi, kuna mambo kama wanadamu lazima yawepo kwenye vinywa vyetu, lakini kwa kuwa bado tuna imani kubwa, na mimi imani yangu inanielekeza kabisa kwamba tunavyozungumza hivi, pamoja ni kwamba ni siku 70 bado mpendwa wetu yuko hai, na tunaomba watu wanaomshikilia, vyombo vinavyomshikilia basi vimwachie huyu ndugu, kwa sababu wamekaa naye muda mrefu sana. Kama kuna hatia basi wampeleke kwenye vyombo vya kimamlaka. Lakini ni imani yetu, tutaendelea kupiga kelele kwa namna yoyote, pamoja na jitihada za kumwomba Mungu, lakini tunaamini wanasheria wetu wanaendelea kutafakari njia zingine za kuchukua, na sisi kama chama tutaendelea kutafakari na kushauriana ni hatua zipi tutakwenda kuzichukua, na sio muda mrefu pia tutawaambia hatua zingine ambazo tunaendelea kuzichukua, zikiwemo na hizi za kuendelea kumwombea kila mtu kwa imani yake. Nafikiri tuendelee kumwombea. Jeshi la polisi nafikiri ni kizungumkuti, ni kizungumkuti tangia walipochukua sampuli kwamba wanaenda kwenye maabara mpaka leo tunavyozungumza hatujawahi pata matokeo yoyote. Sasa hii inatutilia mashaka, inatuletea sitofahamu vinywani vyetu, na Watanzania nafikiri tusaidiane, tusaidiane, hakuna aliye salama, hakuna aliye salama kabisa.
Sisi kama Baraza la Wanawake Taifa tumeendelea kupiga kelele pamoja na ngazi zote kuwemo kanda, mikoa, tukiunganisha nguvu kwa ajili ya kuombea watu wote waliopotea na pamoja na mwenyekiti wetu aliyeko gerezani, kwa sababu tunavyosema waliopotea ni wanachama wengi wamepotea, wametekwa, lakini mpaka sasa hivi tunaendelea kupaza sauti zetu ili Watanzania wasikie, lakini hata vyombo vya dola visikie kwamba sisi kama wakina mama tuna huzuni nyingi sana tunapopotelewa na watoto bila kujua wako wapi. Kwa tunahitaji kama vyombo vya dola kufanya haya mambo ya wazi. Kama mtu wanamshikilia basi waweze kumpeleka kwenye vyombo vya mamlaka ambavyo hata ndugu wazazi kama sisi wakina mama twende tukawaone.
Kwa majina ninaitwa Obadia Mwaipalu. Leo tunayo heshima kubwa mbele za Mungu, tukimshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameendelea kututendea. Na tunaposema tunamshukuru Mungu, watu wengi wanaweza wasielewe msamiati huu kwamba kwa nini tunamshukuru Mungu ingali tuko katika hali ya kumtafuta mpendwa wetu Mdude. Leo tulikuwa tuna ibada ya shukrani. Shukrani ni kutoa sadaka, sadaka yenye kuonyesha moyo wa unyenyekevu mbele za Mungu. Na kwa nini tunatoa sadaka? Tunatoa sadaka kwa sababu sadaka inanena zaidi ya tunenavyo, na sadaka ina nguvu chini ya mbingu na hata juu ya mbingu. Na kwa kuwa sadaka ina nguvu, basi sadaka humshusha Mungu na kudili na haja za mioyo ya wanaotoa sadaka ama wanaoshukuru. Kwa hiyo leo ndo maana tumekuja tumetoa sadaka ya shukrani. Lakini kwa nini tumetoa sadaka ya shukrani? Ni kwa sababu tunaamini mpendwa wetu na rafiki yetu kipenzi chetu mwanaharakati Mdude Mparuka Nyagali anaishi hata sasa. Na kwa kuwa tunaamini hivyo, na ndio maana tumetoa sadaka. Sasa nguvu ya sadaka itakwenda kuonekana wapi? Nguvu ya sadaka itaenda kuonekana kwenye matendo, kwa sababu Mungu unapomgusa anasema ni jaribuni basi muone kama Sitawafungulia madirisha ya mbinguni hata baraka zikawajiria hata mkashindwa mahali pa kuweka. Si tu baraka za kupata fedha, lakini hata za kumpata mpendwa wako pia ni baraka. Sisi tunaamini kwa sadaka hii inakwenda kuzitikisa mbingu na inaenda kunena kwa kishindo kuliko tulivyonena, kuliko tulivyolia, kuliko tulivyoongea. Na kwa kuwa itakwenda kunena kwa hivyo, basi zile kamba, ile minyololo iliyomfunga Mdude Mparuka Nyagali itakwenda kumwachilia, kama vile ambavyo watu wengine waliachiliwa, vivyo hivyo Mparuka atakwenda kuachiliwa. Na ninasema kwa dhati kabisa, Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemwamini ana nguvu, uweza na mamlaka juu ya vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinavyoweza kuwa vinamshikilia Mdude hata sasa. Na ndipo ninasema kila anayeomba hujibiwa. Biblia inasema wazi ya kwamba kila muombapo aminini mmekwisha kupokea na vimekuwa vyenu. Mnaamini mmepokea kitu gani? Sisi tunaamini kupitia kuomba na kushukuru tumempokea mpendwa wetu Mdude, na hili halipingiki. Sasa kuzimu iwe inamshikilia, mamlaka ziwe zinamshikilia, sijui nani awe anamshikilia, watakwenda kumtapika, na wasipomtapika wao ardhi itapasuka na itawameza na watafutika katika ulimwengu huu. Mungu na tubariki sote. Amen.